Kama ilivyoshajulishwa, mmeteuliwa kisheria, majukumu mnayopewa ni makubwa, lakini hatuna mashaka na uadilifu wenu, mtatenda haki kama mlivyokula viapo vyenu viwili vya utii, vya uaminifu na kingine cha utii na uadilifu, kwamba sheria kama alivyosema mwanasheria kwamba kuna kanuni za uchaguzi ambazo zimetoka mwaka huu na kuna vipengele ambavyo vinaruhusu au vinatoa mamlaka ya nyinyi kuteuliwa kusimamia uchaguzi katika ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa, na sote tunafahamu kwamba uchaguzi huo utafanyika tarehe 24, lakini tunawaomba msome sana maandiko yote ambayo yametoka kujihakikishia kwamba mnaelewa vizuri majukumu yenu na maeneo ya utawala ambayo yatatangazwa kesho. Naomba sana nyote muwe makini ili kuhakikisha kwamba pasiwepo na mapingamizi ambayo yanaweza kuja kuchafua uchaguzi wetu. Sote tulikuwepo mwaka 2014, maandalizi ambayo yalikuwa si kamilifu yalisababisha matatizo kadhaa, si ndio? Mimi niwape siri nyingine kwamba viongozi wetu wizarani wamefanya maandalizi kwa kweli ambayo ni perfect kwa ngazi ya wizara. Sisi kwa mkoa na halmashauri tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaiga ule mfano ambao wenzetu viongozi wetu wa TAMISEMI wamefanya. Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kwa hiyo sisi hatutarajiwi kurudia yale mapungufu ya mwaka 2014. Tunategemea uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni perfect na sisi na kuhakikisha kwamba kila mtu anatekeleza wajibu wake, na sisi tunaahidi pale ambapo tuna majukumu ya kuwasupport, tutawasapoti kwa 100% ili ikija siku ya uchaguzi, uchaguzi upite vizuri, na kama kutakuwepo na lolote lifanyike kisheria.
3 na mwaka 2019 pamoja na kanuni ya 47 pia ya tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019. Kanuni hizi zote nilizozitaja kwa pamoja ndio zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na zinaelekeza kwamba wasimamizi wa uchaguzi ni lazima wale kiapo kwanza kabla ya kwenda kufanya kazi ya kusimamia uchaguzi. Kitu ambacho wanapaswa kuelewa ni kwamba kiapo hiki wanachoenda kula kipo kwa mujibu wa sheria zilizozitaja, lakini pia kipo kwa mujibu wa sheria ya viapo na matamko ya kisheria sura ya 34 kama ilivyotungwa na Bunge, na wanawajibika kukiheshimu na kulinda kiapo hiki, na kama watakikiuka watakuwa wametenda kosa la jinai na wanaweza kushtakiwa kijinai, lakini pia watakuwa wametenda kosa la kiutumishi na wanaweza kushughulikiwa kinidhamu za kiutumishi.
Mimi Eseli Felician Pima naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Muleba, na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.